So first of all, nilikuwa nataka niwaambie kwamba nimerudi Marekani safe and sound, alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi siku hizi nikitoka nikirudi salama, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu because I know anything can happen to me anytime. Anyway, nilikuwa nataka niwaambie Watanzania, please let's stay focused. Tuachane na upuzi wao, wajinga wao ambao wameenda kuchukua fomu. Sisi hayatuhusu. Sisi we don't care au upuzi wao, wasanii wao hana akili hata moja, waenda kuchukua fomu. Sisi we don't care. Sisi tunachotaka ni uwezo wa kuweza kuwapiga chini hawa wapuzi wao. So sisi tunachokitaka Watanzania ni uwezo wa kuweza kuchagua viongozi tunaowataka. Tunachokipinga sisi ni hatutaki kulazimishiwa hawa wapuzi wao wanaochukua fomu huko. Hatutaki kuwekewa viongozi na CCM. Sisi tunataka kura zetu ziwe na thamani. Sisi tunataka tuweze kupiga kura. Yaani kupiga kura kuchagua viongozi wetu. Sasa hivi hatuwezi kuchagua mbunge, hatuwezi kuchagua diwani, hatuwezi kuchagua meya, hatuwezi kuchagua rais tunayemtaka. So let's stay focused. No reforms, no election. Yaani tusitolewe kwenye reli na huo upuzi wao wa nani sijui kachukua forms nani kafanya nini. No, let's stay focused, okay? Na Jumapili hii tukaunge mkono wafuasi wa Gwajima kwenye makanisa yao. The reason wanapigwa, wanachukuliwa kutiwa ndani ni kwa sababu wako wachache. Watu, yani siri ya maandamano lazima tuwe wengi, lazima Watanzania wote nchi nzima kila mtu atoke akapambane. La sivyo hatuwezi kushinda tukiwa watu wachache. So we have all of us, lazima tukawasapoti Jumapili hii, tuanzie hapo and then tutapanga maandamano ya nchi nzima. Tutakubaliana tarehe nzuri ya maandamano ya nchi nzima. That's the only thing kilichobaki sasa hivi. Yaani hatuwezi tukaendelea kuongea tukaendelea kulialia, haitotusaidia kitu. So nilikuwa nataka niwaambie ni hivyo ndugu zangu.